Kero yangu madiwani, hospitali hatuna, tunajifungulia njiani. Soko hatuna Mikocheni, viwanja vya kuchezea makinda wetu hatuna, tunavuka Ali Hassan Mwinyi kwenda kucheza watoto wakigongwa na magari.
Kero yangu mimi, tuna tatizo la barabara kutoka hapa mpaka Chama. Mvua zikinyesha tunapata shida sana kufika kituoni.
Kuhusu barabara, ndugu Ana Pesa uliongelea kuhusu barabara hii ya Chama kwamba inakuwa ina changamoto sana kipindi cha mvua. Ni kweli tunakiri kata yetu ya Mikocheni tuna changamoto sana kwenye barabara, na bahati nzuri kwenye kikao kwa mara ya mwisho mwezi uliopita cha WDC tuliweza kuongea na Injinia Kindole kutoka TARURA na tayari tumeshakubaliana na siku sio nyingi barabara zetu zitaanza kutengenezwa, kwa maana kuanzia Chama mpaka kuelekea Five Way kutokezea Shoppers. Mikocheni oye! Hii tuna uhakika, kwa maana mlikuwa mnalalamika mnasema kila siku tumechoka kuahidiwa. Hii sio tena ahadi ambayo itatekelezwa, kwa sababu ni jambo ambalo tayari limeshaanza kufanyiwa kazi. Tumeshakaa kikao na tayari utaratibu umeshaanza. Kwa hiyo swala la barabara itakuwa ni barabara hii ya Chama na barabara nyingine Mikocheni B. Watu wa Mikocheni B mpo? Katika vipaumbele Mikocheni B, barabara ambayo itakuwa ya kwanza kutengenezwa kwa kiwango cha lami ni barabara ya Msikitini. Msikitini oye! Najua watu wa Mikocheni B mlikuwa mna hasira sana, lakini walau tunashukuru kwa sisi kata yetu ya Mikocheni, hizi barabara mbili ambazo ni kubwa na ndio zilikuwa kero kubwa kweli kweli, tayari zinakwenda kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Nitakwenda kwa mama pale, Mama Magdalena. Mama, pole sana, na ninakupenda sana na ninawapenda wanawake wote wa Mikocheni, mama zangu. Kiukweli swala hili la zahanati limekuwa ni kilio kikubwa Mikocheni. Ijapokuwa Mikocheni tuna zahanati, lakini iko Mikocheni B ambapo kwa jiografia yetu, kwa sisi wengi wao tulioko hii kata ya Mikocheni, huku Mikocheni A na Darajani ndio kwenye uhitaji mkubwa wa zahanati. Uongo kweli? Kwa hiyo jamani, mimi naamini watu wanapoiongelea Mikocheni wakiona yale magorofa kule barabarani wanaamini ndivyo uhalisia ulivyo. Lakini kiukweli Mikocheni huku ndani tuna squatter area ambazo kwa kweli tuna wananchi wengi mno kuliko hata kule Mikocheni B. Kwa hiyo swala la zahanati, mama yangu, hichi kilio kinakwenda kuwa mwisho na wala sio siku nyingi sana tukuahidi. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu.
Sisi kero yetu inayotuumiza kichwa ni kwamba sawa, tulielekezwa kuhusu hiyo mikopo, wapo ambao walikuwa hawajatoa sawa, lakini wako wapya ambao sisi tumejiunga mpaka sasa hivi tumeshafungua na akaunti tunazo tu, tunatembea na makaratasi mpaka leo hatujui kinachoendelea ni nini. Sisi kikundi chetu kinaitwa Fanikiwa.
Watu wanashindwa kuja kwa sababu ya usumbufu. Wanazunguka, kaleteni katiba, nendeni benki, fungua akaunti, rudi huku, kagonge, njoo kesho, mwite huyu. Kiukweli kuna usumbufu mkubwa sana wa kina mama hawa wanaupitia. Yaani mtu anafuatilia mpaka anakata tamaa. Kwa bahati nzuri mimi nimekuwa mwenyekiti wa mtaa wa Darajani kata hii ya Mikocheni. Kwa hiyo hili ninaloliongea ninalijua, nilikuwa napigiwa hodi kila siku kwa ofisi yangu ya mtaa. Mwenyekiti, shida ni nini? Tunaenda benki, tumeenda kata, tumeenda yaani ni mzunguko mrefu mpaka majuto. Ukiangalia hizo nauli wanazotumia, hizo hela wamefungulia akaunti, wamejichangisha, wanafanya nini? Yaani wanajikuta wao wametupa pesa zao. Hii inasikitisha sana. Mimi niombe tu, kama kweli kuna jambo linakaa sehemu haliwezekani, hakuna kitu kizuri kama kumwambia mtu ukweli kuliko kumpotezea muda wako kweli. Yaani kina mama hawa wanateseka sana. Yaani watu wametembea na makaratasi mpaka.
Kwanza kwa upendeleo wa hii mikopo ya 10% ameongeza fedha ili wananchi wapewe. Sasa kwa nini kunakuwa na vikwazo vingi? Watu mpaka wanakata tamaa. Mama mnaowaona hapa wako tayari kwenda kukopa kwenye taasisi huko za Wahindi. Watu wanakopa hasa, watu wanakopa blaki, watu wanakopa wapi. Lakini yote kwa sababu ya usumbufu wanakwenda kuhangaika kukumbana na mariba makubwa, lakini wanarejesha. Uongo kweli? Mnakwama wapi? Mimi niombe sana ndugu zangu, niombe tu, wala hatujachelewa. Kwa kuwa hatujachelewa, tusikate tamaa. Kuna vikundi ambavyo amevitaja mama yangu Kaulananga, najua kikundi chenu kipo katika vikundi vinavyosubiri kupewa, vikundi 11. 10 ni vya wanawake, kimoja ndio cha walemavu. Kwa hiyo naamini walau ijapokuwa bado ni vichache sana, ndugu zangu mliokata tamaa, msikate tamaa, mnyanyuke, tuanze upya. Nyinyi mkipata nguvu, tunampa nguvu mwanamke mwenzetu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wanawake oye! Lakini tuache kuomba fedha ndogo ndogo ambazo mwisho wa siku hazitusaidii. Tunakwenda kulipia madeni tu kule mtaani. Maana mkikopa milioni 2 tunagawana 200,000, kule una madeni bado una vikoba, huwezi kuiweka kwenye biashara. Kama alivyosema Mheshimiwa Grace, tujiunge kwenye vikundi, tuwe wabunifu, basi tuombe mkopo ambao utatuwezesha kujikwamua kiuchumi. Sisi kina mama ndio siku hizi tunasaidia wakina baba kulea familia, uongo kweli? Na tunawasaidia kwa sababu tunawapenda kina baba oye! Kwa hiyo sisi kina mama tukijikwamua kwa uchumi na tumenyanyua familia zetu, hivyo niwaombe msikate tamaa, fursa bado ni nyingi sana, tuendelee kupambana. Mimi naamini mama Maendeleo ni msikivu sana, ni mdogo wetu, ni binti yetu, ameelewa. Naamini sidhani kama kutaenda tena kutokea changamoto ya usumbufu. Na mimi kama diwani wenu wa viti maalum nipo, mwanamke mwenzenu, nalibeba kwa uchungu sana kwa sababu nawaona jinsi ambavyo mnahangaika. Kiukweli kwenye hili tutasimama pamoja kuhakikishieni kwamba mambo yanakwenda kubadilika, na ndio lengo.